Ukatili wanaofanyiwa watoto wa kufikia maarufu tunaongelea kama watoto wa kambo. Tutaangalia haki zao kwanza hao watoto wa kufikia, lakini pia tutakuja kuangalia madhara wanayopata hao watoto wa kufikia baada ya kufanyiwa ukatili. Huyu mtoto wa kufikia au mtoto wa kambo tunasema ni yule mtoto ambaye mama, kwa mfano umeolewa, ukamkuta yule mwanaume ana mtoto mwingine ambaye tayari alishazaa na mwanamke mwingine, au baba ukaoa mwanamke ambaye tayari alishakuwa na mtoto na mwanaume mwingine, ukamuoa, huyo ndo tunamuita mtoto wa kufikia au mtoto wa kambo.
Mm. Ndiyo. Mm. Mhm. Wa kufikia. Ndiyo.
Sasa huyu mtoto wa kufikia au mtoto wa kambo tunasema ana haki kama za watoto nyingine pale nyumbani.
Mm.
Mojawapo ya haki ambayo anayo huyu mtoto wa kufikia au mtoto wa kambo, ana haki ya kupata elimu, ana haki ya kupata mavazi sawa na watoto wengine pale nyumbani, ana haki ya kupata malazi bora, lakini pia ana haki ya kupatiwa matibabu pale anapopata changamoto zozote za kiafya.
Mm.
Lakini ana haki ya kujumuika na familia kwa ujumla kwenye mambo, kwa mfano muda wa chakula ukifika, au kama kuna vinywaji au kuna sherehe, au kama familia inawatoa watu auti, inatoa sehemu fulani kwenda kupumzika, na yule mtoto wa kufikia au mtoto wa kambo ana haki hiyo pia, na yeye kujumuika na watoto wengine.
Ndiyo.
Lakini sasa tunakuja kuona baadhi ya familia kuna watoto wa kambo wanatengwa. Kama unaweza ukafika muda wa kula, yule mtoto wa kambo unakuta labda mama yule sio mtoto wake, unakuta hapendi kumjumuisha huyo mtoto pamoja na watoto wenzie.
Mm.
Lakini pia unaangalia muda mwingine hata wakati wa kwenda shule, yule mtoto wa kambo kama baba sio mfuatiliaji wa pale kwenye ile familia, yule mtoto wa kambo anaenda shuleni akiwa na nguo zimechanika au hata madaftari muda mwingine hana. Na muda mwingine tunakuja kumwangalia mtoto huyu wa kambo pale nyumbani akiugua mpaka apeleke hospitali, ukute majirani mpaka wameshapiga kelele. Lakini pia kuna baadhi ya wazazi au wamama ambao si watoto wao huwaga wanaofanyia ukatili aidha watoto wakikosa kosa dogo tu, unakuta mtoto anapigwa. Kile kipigo ambacho kinapitiliza sio kile kipigo ambacho unasema tu unamkanya mtoto wako, kile cha kupitiliza ambacho kinaweza kikamletea madhara. Tunaona watoto wengine wanafikia hatua wanachomwa mpaka moto. Lakini pia tukirudi kwa wanaume, kwa hawa watoto wa kambo, kuna baadhi ya wanaume mpaka kama ni watoto wa kike mpaka wanaingilia au wanawabaka, kitu ambacho sio kizuri. Kwa mkoa wa Katavi wako baadhi ya watoto unakuta mtoto anajileta mwenyewe kwenye ofisi za dawati au majirani, baada ya kuona yale matukio yamezidi sasa. Majirani unakuta wanaamua sasa kuja kituo cha polisi kuelezea, jamani, nyumba fulani kuna changamoto 1 2 3, ila nimekuja tu kuwapa taarifa, naomba mfuatilie, mimi naomba mnilinde. Kwa sababu watu wengi wanaogopa kuwekeana zile bifu, akijua kwa fulani amekuja kuchoma kuwa mimi namtesa huyu mtoto itakuwa issue nyingine. Lakini mara nyingi wanaotoa hizo taarifa unakuta mtoto mwenyewe amechoka, labda kwa kusikia mitaani au wapi, anaamua kujileta kituo cha polisi.
Mhm.
Na wengine ambao wanatusaidia ni majirani wema.
Mnashirikiana vipi katika kuhakikisha kwamba wazazi wanakuwa waadilifu au kuwalea watoto wao katika maadili ambayo yanawapasa?
Ikitokea issue kama hizo, mara nyingi huwaga tunawaita wazazi pande zote. Unakuta tunamuita kama ni baba, tunamuita na yule mama wa kufikia, lakini tunaenda mbali zaidi, huwaga tunamtafutaga mzazi halisi wa yule mtoto kama yuko duniani. Maana unakuta baadhi ya watoto wazazi wao wa tayari wameshatangulia mbele za haki. Kwa hiyo tunajaribu kuwatafuta wazazi halisi wa yule mtoto, tusikilize changamoto iko wapi. Kama mwanaume atakuwa ameshindwa kabisa kukaa na watoto, lakini pia tunawashiriki kwenye hizi issue, huwaga tunawashirikisha watu wa ustawi wa jamii, nao tunasaidiana nao.
Mm.
Tukishakaa nao meza moja, tunaona hapa changamoto iko wapi. Kama hakuna ulazima yule mtoto kuendelea kuishi kwenye ile familia ambayo anaishi, huwaga mara nyingi tunamkabidhi mzazi wake halisi, huwaga anaenda naye. Lakini pia tunaenda mbali zaidi, kama kuna makosa ya jinai ambayo yamefanyika, huwaga wanafikishwa mahakamani. Kuna athari nyingi ambazo zinaweza kujitokeza iwapo huyu mtoto akapitia hizi changamoto za ukatili kwenye familia. Moja ya athari ambayo inaweza kujitokeza katika hii familia, tunasema huyu mtoto huwaga anajenga chuki na wale watoto wenzie. Yeye kwa mazingira halisi, mtu ukiona wewe unatengwa na watoto wengine wanaishi maisha yale furaha ambao na wewe unatamani uyaishi, kuna kitu fulani kwenye nafsi unakijengea, tunasema chuki. Na muda mwingine pia kinapelekea mpaka kisasi. Lakini pia mtoto huyu anaofanyiwa huu ukatili, huwaga maendeleo yake shuleni yanakuwaga sio mazuri. Kwa sababu mara nyingi akienda shuleni huwaga na mawazo, anawaza nikirudi nyumbani itakuwaje, Maisha sijui itakuwaje hivyo. Lakini pia madhara mengine ambayo yanaweza kupatikana kwa huyu mtoto, muda mwingi anakuwa na hofu akiwa nyumbani au hata akiwa shule, hata akiwa anacheza na watoto wengine, hususan pale anapomuona yule mtu anayomfanyia ukatili. Anaweza akakaa na watoto wenzie akachangamka vizuri, lakini akishamuona tu mama au baba ambaye anamfanyia ule ukatili, huyu mtoto muda mwingi anakuwa na hofu kwenye moyo wake. Lakini pia hata afya yake huwa inadhoofika, kwa sababu muda mwingi mtoto anakuwa na mawazo, hachangamki, kula hali vizuri. Kwa hiyo afya nayo pia inashuka.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.